Maswali.
Maswali, swali la kwanza linaelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI, linauliza Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa Mtera.
Naam, swali lake linauliza, je, ni lini
Mheshimiwa Lusinde, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi hii.
barabara ya Mvumi Mission itajengwa kwa kiwango cha lami?
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtera, naomba swali langu namba 1 sasa lipatiwe majibu.
Swali hilo limeelekezwa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kutoka kwa Mheshimiwa Livingstone Lusinde wa Mtera, na linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri Mwita Waitara.
Majibu ya swali hili muhimu sana, ni malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Dodoma mzima kwamba barabara ya kwenda hospitali ya Mvumi Mission iwekwe lami. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa Mtera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa barabara wa mwaka wa fedha 2019-2020 imetenga kiasi cha shilingi milioni 375 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mvumi Mission kwa kipande chenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami. Maandalizi ya ujenzi yameshaanza na ujenzi unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Agosti mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja katika jimbo la Mtera kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante.
Mheshimiwa Lusinde, kwa mwendo wa kilomita 1 sijui itafika mwaka gani? Swali la nyongeza, Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri naibu waziri katika jibu lake amesema ujenzi umeshaanza. Yuko tayari kuongozana na mimi kesho ili akaone ujenzi kama umeanza au watu wake wamemdanganya? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kutokana na kunyesha kwa mvua, barabara nyingi sio tu zimeharibika bali zimeoza, na hii imepelekea wazazi kupata shida kufika hospitali, hasa kwa barabara ya Huzi kuja Manda, ambako ukitoka Manda kuja Huzi kuja kwenye hospitali kituo cha afya cha Mpwayungu. Lakini Mvumi Mission, Mheshimiwa Spika, hakuingiliki pande zote, madaraja yamezingirwa na maji na yamevunjika. Mheshimiwa Naibu Waziri anatuambiaje kuhusu kuweza kutengeneza kwa haraka ili kunusuru maisha ya kina mama na watoto na wagonjwa kina baba ili waweze kufika hospitali? Asante sana.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Lusinde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali langu la msingi nimesema kwamba maandalizi ya ujenzi wa barabara umeshaanza, si kwamba barabara imeanza. Maandalizi yamekwishaanza. Na kama imeshaanza, nipo tayari kuongoza naye kwenda kuangalia hatua ambayo imekwishafikiwa. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili ambalo kimsingi ni swali ambalo linahusu wabunge wote humu ndani kwamba baada ya mvua ambazo kimsingi zimeanza na zinaendelea sana, barabara nyingi zimeharibika. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameshaagiza meneja wa TARURA Tanzania na mameneja wa mikoa na wilaya wafanye tathmini na walete bajeti tufanye utengenezaji wa haraka maeneo mbalimbali ili huduma muhimu zianze kufanyika. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuelekeza pia meneja wa TARURA ya mikoa na wilaya kwamba kazi ambayo amepewa Mheshimiwa Waziri wa Nchi waifanye haraka sana na tuchukue hatua za dharura ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea, vijana wanaenda shule na watumishi wa serikali na watumishi wengine wanafanya shughuli zao za maendeleo. Asante Mheshimiwa.